Ni takriban wiki 2 sasa tangu mkoa wa Kagera ukumbwe na tetemeko la ardhi lenye ukubwa wa mtikisiko wa kipimo cha Richter 5.7. Ni tukio la kusikitisha katika historia ya Tanzania, kwani limewaacha Watanzania wengi katika majonzi ya kuondokewa na wapendwa wao. Leo hii tunaye waziri wa nchi, ofisi ya makamu wa rais, muungano na mazingira, Mheshimiwa January Yusuf Makamba, ambaye amepata fursa ya kuwatembelea wagonjwa waliolazwa katika hospitali ya rufaa ya Bukoba mjini na baadaye kutembelea baadhi ya maeneo yaliyoathirika na tetemeko. Awali ya yote, Mheshimiwa Makamba anapewa taarifa kuhusu hali ya tetemeko kutoka kwa mkuu wa mkoa wa Kagera, Meja Jenerali mstaafu Salum Kijuu.
Ili kufanya kazi. Pia tumefungua account kwa ajili ya makusanyo ya donations mbalimbali. Mtu yeyote atakayeguswa tumetangaza. Tumefungua account CRDB hapa Bukoba branch. Kwa jina la account linaitwa Kamati ya Maafa Kagera, ambayo lina nambari 0152225617300. Pamoja na hiyo tumenunua na simu kwa ajili ya michango ya M-Pesa, Airtel Money na Tigo Pesa. M-Pesa ni 0768 196 669. Airtel Money ni 0682 950 009 na Tigo Pesa 0718 069 616. Tunashukuru tumekuwa tukipata misaada mbalimbali ya kibinadamu na vifaa vya ujenzi ambavyo mpaka sasa kuna jumla kama milioni 500. Madawa, vifaa vya malazi, mablanketi, magodoro, sheeting, maturubali yale na vifaa vya ujenzi. Tumeanza vizuri, tumeendelea kupata baadhi na tunapokea.
Mheshimiwa January Makamba anafafanua kuhusu dhumuni la safari yake mkoani hapa.
Madhumuni ya safari hii kwanza ni kuja kujumuika nanyi na kuwapa pole. Tumeona kutokea mbali, lakini pia tumezungumza na wenzetu ambao wametangulia huko serikalini, mawaziri wenzangu. Tumekuwa katika mawasiliano kuhusu hatua zinazochukuliwa, zinazopaswa kuchukuliwa. Lakini katika kipindi chote hicho tumepata taarifa za kutia moyo kuhusu uongozi unaotoa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa katika kuratibu utoaji msaada na katika kuratibu swala zima hili la maafa. Kwa hiyo tunakupongeza pamoja na kukupa pole kwamba mkoa wako umekumbwa na janga kubwa, lakini tunakupongeza kwa kazi nzuri ambayo unaifanya hadi sasa, na tunaamini labda background ya jeshini imesaidia sana kuhakikisha kwamba kuna utulivu, kuna mipango mizuri, kuna organization nzuri. Nafahamu kwamba nyakati kama hizi huwaga kuna taharuki kubwa kwa wananchi wenyewe walioathirika, lakini hata kwa viongozi wanaopaswa kuwasaidia. Mara nyingi watu wanaishia kulaumiana, kunyosheana vidole na kutotimiza majukumu yao, lakini tunashukuru kwamba kwa kushirikiana na serikali kuu, na ofisi ya waziri mkuu na rais mwenyewe katika kuratibu na makamu wa rais na viongozi wengine katika kuratibu upatikanaji wa misaada na utaratibu mzuri wa kuigawa na kutambua ukubwa wa maafa na kusaidia. Sasa sisi kama unavyofahamu, ofisi ya makamu wa rais inasimamia swala la mazingira na janga hili lililotokea, tetemeko la ardhi, bila shaka yoyote limekuwa na athari kwa mazingira na hata namna ambavyo shughuli za kusaidia wahanga zitafanyika na shughuli za ujenzi mpya zitafanyika, ni muhimu zizingatie kanuni Za mazingira ili kupunguza athari kwa maana ya afya na kadhalika, lakini pia kupunguza athari iwapo Mungu pisha mbali litatokea tena. Kwa hiyo tumekuja kwanza kuona pamoja na timu yetu kutangulia, lakini tumekuja kujionea wenyewe athari hasa za mazingira zinazotokana na tetemeko hili, tukiwa na madhumuni ya kuandaa taarifa ya awali ya kina ya athari kwa mazingira inayotokana na tetemeko la ardhi. Lakini vile vile tunaamini kwamba mji unapokuwa umejengwa unakuwa na miundombinu ya juu na ya chini inayoonekana, majengo, lakini kunakuwa na miundombinu ya maji taka na mifumo mingine na mito na nini. Sasa inapotokea maafa, inawezekana kabisa na bila shaka yoyote maji yaliyoko chini, hewa iliyoko angani, udongo na vyenyewe vitaathirika. Kwa hiyo na vyanzo vya maji. Kwa hiyo dhamira yetu ni kung'amua kiwango cha athari hiyo na kupendekeza hatua za kuchukua.
Ni jambo la busara kuwajulia hali waathirika wa tetemeko. Na hapa Mheshimiwa January Makamba anawatembelea waathirika hao waliolazwa kwenye hospitali ya rufaa ya Bukoba mjini.
Waziri wa Mazingira tumekuja kukuona.
Karibu.
Asante sana.
Hapa ni wodi namba 4, wodi ya upasuaji ya wanaume.
Ndio.
Karibu.
Sawa.
Tumepokea majeruhi, tunamshukuru Mungu, walikuwa 17 waliopokelewa. 16 walishapona au wamepata nafuu, wameenda nyumbani. Tumebaki na mgonjwa mmoja na ambaye kiafya inamruhusu, tunategemea kutoa nyuzi kesho. Baada ya hapo nadhani mambo yakiwa mazuri ataweza kuondoka.
Pole sana bwana. Nini zaidi?
Kwani lakini naona afadhali natembea na magongo mawili sasa naweza nika.
Pole sana bwana. Basi mimi nimekuja kukusalimia. Mimi naitwa January Makamba.
Karibu.
Pole kwa kuuguza. Pole sana.
Asante, tumeshapona.
Poleni sana. Poleni sana.
Karibu sana. Habari za leo?
Asante. Salama.
Ndio, ndio.
Nashukuru kwa baraka zenu zote.
Na sisi tunashukuru kwa kutukumbuka.
Basi
Tukakuta wenyewe kuta zimedondoka chini, watoto wengine wako kwenye vifusi. Vijana kama 20 kuja kufika mpaka jengo kuanguka, kulikuwa na mapambano makubwa. Kwa hiyo kwanza ardhi ina sheki na jengo lenyewe lina sheki, kwa hiyo wakawahi kutoka.
Watu waliwahi kukimbia.
Kwa yale mapambano ilikuwa ni alama nzuri sana ya kutufanya tutoke ndani ya nyumba. Na bahati nzuri sasa ni kwamba vijana wetu kidogo ni wakubwa, kwa waliweza kulitambua hilo mapema na wakaepuka kwa wakati. Lile tenki sasa, uwezo wa kuangalia wa kwetu ni juu. Juu liko vizuri, usijue ndani kama linapoteza maji, lakini maji tunaendelea kupata kawaida.
Mvua inashuka.
Nilikuwa nazungumza na katibu mkuu hapa kwamba wakati mwingine majanga ni fursa, kwamba tuna imani kwamba baada ya hili shule itakuwa na muonekano mzuri zaidi kimiundombinu, na hata nyumba za walimu zitakuwa mpya na nzuri zaidi, madarasa, maabara. Kwa hiyo tunashukuru kwamba hakuna kijana aliyepoteza maisha. Sasa ni muhimu sana. Kwa hiyo ingawa imedisrupt kidogo utaratibu wetu, kwa sababu mtalazimika kwenda kule pengine kufundisha, hopefully wanafunzi hawatasafa sana. TBA wapo?
TBA wako njiani wanakuja.
Sawa.
Kwa hiyo
Technical team ambayo iko comprehensive.
Ndio.
Lakini kwa majukumu yake ni kama nilivyoelezea technical.
Sawa. Basi hongereni na poleni kwa kazi. Sisi ni watu wa tunatoka ofisi ya Makamu wa Rais. Na kama mnavyojua, ofisi ya Makamu wa Rais ina jukumu la usimamizi na hifadhi ya mazingira, na hili janga lililotokea bila shaka yoyote lina athari. Tutumie fursa ya nyumba hizi kubomoka, kuanguka, basi kujenga nyumba na mipango ambayo ni mzuri na inazingatia kanuni za hifadhi ya mazingira. Sina shaka kabisa kuhusu utaalamu wenu, kuhusu uwezo wenu, lakini sisi tumekuja kutoa msaada kwa mji kwa ujumla. Wakati unajipanga kuinuka upya, kuna baadhi ya mambo ya msingi ya kutazama: utupaji wa taka, mfumo wa maji taka, taka ngumu, vyanzo vya maji na mambo mengine ya msingi ambayo inabidi yazingatiwe wakati tunafanya rehabilitation.
Na ili kujionea kwa macho yake, Mheshimiwa January Makamba anafunga safari kwenda kuona baadhi ya maeneo yaliyoathiriwa na tetemeko wilayani Misenyi, ambako anakutana na mwenyeji wake mkuu wa wilaya hiyo Luteni Kanali Dennis Filangali Mwila.
Tatizo hili lilitokea tarehe 10.
Ndio.
Ilipotokea tarehe 10, sisi madhara yake kwa upande wa vifo tumeanza kuyapata tarehe 11.
Aha.
Kuna mama anaitwa Anastasia wa pale Kikukwe. Yeye alikuwa na miaka 79, alikuwa amepatwa stroke na alikuwa ni mgonjwa wa siku nyingi. Kwa hiyo tetemeko lilipotokea, ukuta ukamwangukia, akachukuliwa na familia yake wakampeleka Mgana hospitali
Kanyigo. Kanyigo ametokea Kanyigo.
anatoka Kanyigo.
Na tuje tuone kwanza
Ndio,
athari iliyotokea, tuandae tathmini ya awali ya kina ya kitaalamu,
ndio, ndio,
tuwe sehemu ya jitihada za serikali za jumla
ndio, ndio,
za kufanya mambo yote yanayoweza kugusa shughuli zinazohusika na sisi.
ndio,
Hiyo ni ujenzi wa mashule, unahitaji vibali vya EIA na vitu kama hivyo.
ndio.
Kwa kifupi tumekuja tu kuona, kuzungumza, kuwasikiliza mna mahitaji gani, tunaweza kufanya nini sisi kama ofisi,
Sawa sawa. Ndio, ndio,
na ni support gani mnahitaji, shughuli gani zilizopo mbele, na watu wetu walikuja na wataendelea kuja na watabaki.
mm, ndio.
Sasa nikuombe Mheshimiwa Waziri, kwenye hali hii ya Bugandika muione kwa jicho la huruma. Tetemeko limeleta madhara makubwa. Kuna kijiji fulani pale Buturage wananchi karibu 56 hawana mahali pa kuishi kabisa, kijiji kimoja hicho. Na kila anayekuja amefika, Benki ya Dunia amefika, yuna wameangalia watu wasaidie, hatujajua, lakini wananchi wana hadha ambayo si salama. Sasa kwa kuwa wamefika, nafikiri tukutembeze baadhi ya masehemu tuone, uone wewe mwenyewe, lakini pia na kwenye taasisi kupitia angalau moja kama sekondari pale yameathirika kiasi cha kutosha.
Sawa. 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 Hebu nieleze ilikuwaje siku hiyo? Wewe ulikuwa wapi? Ulikuwa ndani? Wewe?
Na mimi nilikuwa ndani tena kwenye chumba hicho cha mwisho na huyu kaa ndani, nipo navaa, nilikuwa naenda chama, ghafla nimekaa nasikia mtikisiko wa nyumba, kajiuliza hivi kuna nini?
Nyie ndio wenye nyumba hapa? Eh. Mm. Mm.
Tatizo alikuwepo kipindi wanatengeneza barabara, wale wa magereza walikuwa wanalaza hapa magari yao.
Mm.
Basi ikabidi niwaambie bwana wewe mtoto na huyu na aka tumo ndani.
Uko na watoto ndani? Uh-uh.
Kwa hiyo nikakatoa aka nikakabeba, huyu nikaja nimembeba nikamtupa hapa nje.
Mm.
Ikabidi nirudi ndani, alikuwa wifi yangu amekaa na yeye ni mbovu mkono mmoja, nikamtoa tukamleta nje. Huyu naye alikuwa sebuleni amelala kwenye kiti, kuja kumwamsha na yeye ndio akakuta mtikisiko bado. Alikuwemo bibi yetu tunaishi naye humu ndani.
Mm.
Sasa hivi tumempeleka huku kwa mjukuu wake, maana hapa kuna baridi na amezeeka sana.
Mm.
Kwa hiyo tulivyompeleka, tulivyokuja kumtoa sasa humo ndani, akashindwa kutoka, matofali yakamkandamiza yeye.
Huyo bibi.
Ikabidi huyu mjukuu wake ajikaze, akasema mimi nakufa nisife, namtoa bibi. Akaingia akambeba akamtoa, presha ikawa imeshapanda, wakamlaza shambani hapo. Mara la pili ndo likarudia tena. Basi mpaka hapo ndo tukaona Humo ndani hatuwezi kulala tena.
Nashukuru bwana. Serikali inawajali sana. Tumetumwa na rais, sisi mawaziri wake mbalimbali. Mimi ni waziri anashughulika na mazingira, kuna waziri anashughulika na maafa naye yuko hapa, kuna waziri anashughulika na serikali za mitaa, lakini pia kuna uongozi wa mkoa, mkuu wa mkoa yupo, mkuu wa wilaya hapa. Ili jambo la kuwasaidia waliokumbwa na maafa tumelipa uzito mkubwa sasa hivi kuliko kitu kingine chochote. Kwa sababu kuokoa uhai wa watu na mali zao kwetu sisi serikali ni jambo la msingi. Ndo sababu ya kuwepo kwa serikali. Kwa hiyo kama kuna changamoto za hapa na pale za mambo yamechelewa, mahema yamechelewa, ni kwamba tunataka tujipange ili tutoe kwa utaratibu mzuri, kwa sababu mara nyingi kwenye haya majanga kuna watu huwa wanatumia majanga haya kupata vitu ambavyo hawastahili. Kwa hiyo tunataka tuweke utaratibu ambapo wanaostahili ndio watakaopata. Kwa hiyo ninyi, kwa sababu serikali inawajua, mheshimiwa diwani anawajua, mtendaji anawajua, hakuna shaka yote mtapata msaada unaostahili. Kwa hiyo habari ya kulala jikoni ni ya muda mfupi. Basi kila la heri sana.
Asante sana.
Kwa hiyo bwana, unalima nini?
Tulikuwa tunanawa, tulikuwa tunaelekea kwenye na nani vikundi vikundi. Kwa hiyo tulikuwa tunaelekea kwenye vikundi. Basi ghafla tukasikia mtikisiko unakuja, kila mmoja kwa hii hapo aliamua kushika zake. Wengi walizani kwamba ni vita.
Kwamba Amini amerudi.
Sasa kwa nini vita? Hatuna taarifa, hatuna nchi yoyote ile inayotufanya nini, tunayogombana nayo.